Nimekuletea audio za Ibra usikilize ni kwa nini Ibra ameamua kuondoka Kondegang. Huu ndio ukweli.
Ni bro, sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi Mzee Konde mimi namkubali sana kwa sababu ni bro, tumetoka sehemu moja. Hata kama kukaa Kondegang muda mwingine nilikaa kwa sababu naamini kwamba tunachojenga ni kitu kimoja, umeona. Lakini mwisho wa siku hivi bwana Mwijaku, leo mimi mama yangu anaanguka anaumwa, anakwambia Mzee Konde, una hela yangu imebaki, nisaidie hela, mimi nimsaidie mama yangu. Ananiambia usingekuwa msanii ungemtegemea nani? Kwa hiyo nimwache mama yangu afe? Au alikuwa anataka nifanye? Kwa vitu vingine vinaumiza, unaelewa? Na yeye Mzee Konde aliongea mwenyewe, yani hakuulizwa, hakutumwa na mtu wala hakukuwa na sababu ya kuzungumza, akaongea mbele za watu, Nyuma aende tu popote, mimi sina shida naye, sitaki hata shilingi 10 yake. Nikajiuliza huyu mzee mimi nimemkosea nini? Nikamuulizia na Chopa, Chopa, niulizeni Mzee Konde kama kuna nilichomkosea, unaelewa? Aongei, namuuliza kuna shida gani? Kimya. Hata hivyo vilivyokuja hivyo vitu vya kwamba mimi nataka kutoka, kwa sababu ilitokea mamangu sio mara ya kwanza anauma, mamangu yuko mpaka leo hapa ninapoongea hapa. Jana hizo hela alizonichangia Tanzania ndio zimenisaidia. Sasa hivi huenda anaweza karuhusiwa hospitali kesho au kesho kutwa. Amefanyia operation, amepasuliwa hapa kwenye sikio, ziwa lake la upande wa kulia. Umeona? Alikuwa hapaeleweki kama ana kansa au ana uvimbe, kwa amepasuliwa hapa. Umeona? Nikamwambia mzee, mimi vitu vyangu havijakaa sawa, kwako huko kuna hela yangu imebaki, wakati Ramadhani inakaribia kuisha. Nikamwambia mzee, nisaidie hela nifanye maphotoshoot, huenda hizo photoshoot zinaweza nikaniletea hata show, mimi nikapata show, ili nisikupe mzigo mwingi. Mimi maisha yangu hayako sawa, huku nadaiwa pango, huku mamangu anaumwa. Umeona? Na nakwambia hivyo kwa sababu wewe ni bro, sijui, lakini mimi naamini wewe ni bro kwa sababu wewe hata wewe mwenyewe nishakufuata Instagram nikakuomba vitu kibao, wewe mwenyewe unakumbuka. Ni kwa sababu shida haijaombewa binadamu.